Karibu kwenye Trending Story, mimi ni Seba Tanzania of course. Leo tunapiga story na mmoja wa wasanii ambao wanaimba sana nyimbo za mapenzi. Of course anaitwa Platform. Mzee wangu ni aje?
Alhamdulillah brother.
Wema?
Kwema kabisa.
Nilikuwa napita pita sehemu naangalia huyu jamaa Platform bana, mbona kakomelea sana kwenye kasehemu haka ka muziki wa mapenzi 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 mapenzi. Hii imekuwaje mzee wangu? Ndio tunaingia humo tunapita pita humo hatubadilishi.
Naweza nikasema kwamba ni kawaida, nadhani ni kawaida kwa msanii yote Tanzania au ni wasanii wengi ambao wamefanya ngoma za mapenzi na wakaweza kuhit. Msanii yote ambaye yuko kwenye mainstream ya music ya Tanzania alianza kuimba nyimbo za mapenzi and baadaye akachange. Kwa hivyo nimeanza na nyimbo za mapenzi mapenzi, lakini kazi zinazofuata nitakuwa kuna mabadiliko makubwa kwa sababu tunaenda na soko linavyohitaji. Sio kwamba soko linataka hivi nawe basi unajiimbia hivi, utakuwa unapishana na biashara pia. Yeah.
E bwana noma, kumbe kuna siri kwenye mapenzi hapo eh?
Yeah, actually tunawaimbia watoto wa kike na watoto wa kike wanapenda sana mapenzi, wanapenda kupetiwa. Kwa hivyo jinsi unavoandaa mashairi yako yanavyowagusa wao ni kitu ambacho wao wanaenjoy zaidi.
Okay.
Yeah.
Platform ni miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa wanawake sasa hivi.
Naweza kusema yes kutokana na nyimbo zangu. Yeah.
Sio kutokana na muonekano uliokuwa nao.
Siwezi nikasema muonekano wangu kwa sababu muonekano huwezi ukamvutia sana mwanamke au ukamshawishi mwanamke kuwa na mimi tofauti na mziki wangu, kwa sababu wamenijua kupitia mziki wangu. Kwa hiyo ninachokiamini zaidi ni kwamba mziki wangu ndio unawashawishi wao kunipenda mimi zaidi. Yeah.
Sawa. Zamani nilikuwa nafanyisha gani mpaka Marioo huyu. Nakumbuka zamani zamani hivi. Hivi zile fanisha fanisha hivi zimeacha eh?
Nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi zimeacha, watu wameweza kunitegea sikio langu mwenyewe. Kwa watu wa sasa hivi wanamsikia Platform kama Platform.
Okay.
Yeah.
Oh, msikii Marioo kwa mbali.
Yeah, sasa hivi hawamsikii kabisa kwa sababu wakati naanza project pia walikuwa wananifananisha kwa sababu wote tupo kwenye generation moja. Ushaona, na ukiangalia yeye tayari amesha take over. Kusema kweli sasa hivi anafanya vizuri sana Tanzania na East Africa kwa ujumla. Ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo vijana wengi au generation ya vijana walikuwa wanamsikiliza yeye sana. Sasa nilivyokuja na kitu changu pia ikawa vigumu pia kunitofautisha naye kwa sababu tayari wameshamweka kichwani, lakini kadri nilivyokuwa natoa kazi zangu watu ndo wakawa kweli bwana Platform ana utofauti na huyu.
Ni ngoma gani ambayo unahisi watu waliipa sana sikio mpaka wakasema Platform bwana, mbona kama sio Marioo ni Platform?
Wimbo wangu wa Call. Yes, mia call, mia call, mia call. Baby receive my call, my call. Huo ndio wimbo ambao watu walisema yes, huyu ni Platform. Yeah.
Katika mashabiki zako ni wepi ambao wengi wanakuunga sana mkono, watoto wa kike au watoto wa kiume?
Mi wote ni mashabiki zangu, watoto wa kike, masela, watu wazima, lika fulani, wote ni mashabiki zangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba vijana sana ndo mashabiki zangu mimi.
Zile challenge zile, imba ni kuposti, mtoto wa kiume anaimbaga zile kovu, anaimba kweli zile?
Yeah, fresh mwanangu, nilikuwa na post sana mbona clip. Yeah, walikuwa wanaimba.
Watoto wa kiume wanaimba kweli?
Yeah, wanaimba vizuri tu. Tena ni ngoma ambalo wengi sana, yani Call ni ngoma ambayo imependwa zaidi na wanaume kuliko watoto wa kike.
Kuliko watoto wa kike.
Sijajua ni kwa sababu labda nimeimba kiumeume fulani hivi kama mwanaume anasujudia mapenzi fulani. Sijajua kwa nini wameipenda, labda kwa sababu hiyo.
Oh.
Yeah.
Bwana noma sana. Wanaume ambao mliko mnaimba nyimbo ya Platform, big time sana kwenu kwa sababu ni nadra sana sasa hivi kumuona mwanaume anaimba fu.
Yeah.
Bwana ni post huko. Sema, kuna namna ambavyo ukurasa wako unakuwa busy sana kuposti wanawake. Of course najua Platform ipo kwenye mahusiano. Bibie hakuna mzozo pale, mnaposti sana wanawake.
Mwanzoni ilikuwa changamoto, lakini mwisho wa siku alikuja kuelewa kwamba ni kazi. Yeah, kwa hiyo kwenye kazi yangu mimi haiwezi ikaingiliana na mahusiano yangu. Yeah, kwa sababu yeye mwenyewe ana mishe zake, siwezi kumuingilia kwenye mishe zake. Kwa hiyo hii ni kazi yangu ndio inaonipa ugari, basi lazima naye respect. Mahusiano yabaki mahusiano, kazi baki kazi.
Mahusiano ya wasanii mara nyingi huwa hayadumu. Huwa yanaanzaga hivi, bwana kakubali, kaelewa, lakini mwisho wa siku zile video mnavyoshuti na zile behind the scene maybe kama bibi anakuwepo au watu kuwepo, lakini alipokuja kuona kwenye video hakuna zile panic, hapo kama hivi.
Zinatokeaga tu, lakini unaona Kama hajapenda fulani, mkiwa mnaiangalia labda mna preview video, unaweza kukuta labda amenuna kipande fulani, kwa unaelewa tu hapa kama end, lakini hawezi akashow kwa sababu anajua ni kazi. Yeah.
Ilikuwa changamoto kubwa kiasi mpaka mkaachana?
Na hapana, ilikuwa changamoto. Yeah.
Hivi ushaanza tour za mikoani sasa hivi?
Yeah, nimerudi nadhani nina siku ya tatu Dar es Salaam. Yeah.
Bwana, watu washapigwaga sana. Alikuwa anasema my brother Soge anakuambia tuko naenda ushangaa mmeenda Mbeya huko. Mara promoter kakimbia na hela. Mwanza kujichanga. Sasa hivi hizo hazipo, hamkutani nazo hizo eh?
Yeah, sasa hivi hamna hizo kwa sababu sasa hivi kidogo vijana wengi wanaoelewa wa mziki na wanaochukulia mziki ni biashara. Kwa hiyo hata promoter ambaye anamchukua msanii anaamini kwamba hii ni biashara na ni kijana ambaye anaamini kwenye hiki kitu ambacho nimemuitia huko. Kwa hiyo wengi sasa hivi wameelimika na tunafanya mziki as business. Yeah.
Ila hamna zile bwana, hebu tupige show kwanza afu mimi nitakulipa.
Na hamna hizo sasa hivi. Ni wewe mwenyewe, yani unavyojiweka wewe ndio hivyo hivyo watakuchukulia.
Kuna wasanii ambao wanajiweka kinjanja sana au?
Ndio maana nikakwambia kwa sasa hivi generation yetu wengi wameelimika sana brother. Mziki sasa hivi umekuwa business. Mziki unazifanya familia za watu zinaishi, zinakuwa, mziki unasomesha watoto. Kwa hiyo lazima uchukulie biashara. Kama umekuja, kama unafanya mziki kama for fun tu basi fanya, lakini kama uko serious na mziki lazima uangalie unahitaji nini, target yako ni ipi, mziki unataka ukufanyie nini. Kwa hiyo lazima uviangalie hivyo vitu.
Ni changamoto ipi ambayo ulikutana nao wakati unaanza muziki? Of course kwenye upande wa management ukasema bwana, mbona kama sasa hivi hebu ngoja niache tu muziki. Yaani nusuru kate tamaa.
Kwanza nilikuwa naamini kwamba bila management msanii huwezi ukafika. Kwa hiyo lazima utafute kwanza management ndio uende uweze kwenda. Lakini kumbe sivyo, ni lazima upambane management kuone kwamba kijana ana juhudi, kijana anahitaji, ana uhitaji wa msaada. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navifikiria zamani ni vitu ambavyo tofauti. Kwa hiyo ni lazima upambane, uonyeshe juhudi zako. Yes, watu wakuone, nidhamu pia, Mwenyezi Mungu kwa sana. Ushaelewa? Ni lazima mtu ambaye anataka kuinvest on, kweli kijana ana moyo, kitu anakipambania mwenyewe, basi hata mimi nikiweka nguvu kitakuwa fresh. Yeah. Yeah.
Kuta nini mzee wangu, ndio maana
Yeah, ndio maana nikwambia zamani nilikuwa naamini hivyo kwamba lazima nihangaikie management kwanza, nitafute management, niache kupambana mimi mwenyewe. Niende bwana brother, mimi bwana naimba bwana, kazi zangu hizi hapa. Kumbe sivyo, lazima yani uwe hata unaachia tu kazi zako. Hata kama haziwafikii wengi, lakini huyo huyo au hao wawili anaweza akamsikilizisha huyu, mwingine akamsikilizisha huyu, mwisho wa siku ikamfikia mtu ambaye ana invest kwenye muziki. Yes, kwa hivyo nilikuwa sikijui hicho kitu, lakini baadaye nilipokuja kuona mbona kama sio hivyo, muziki hauhitaji hivyo. Kwa hiyo nilianza mwenyewe kupambana pia, kutafuta goli langu ambalo naamini kwamba siku moja ningekuja kusimama. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akajalia.
nataka nifahamu kitu kimoja ambacho wakati unaanza muziki kufanya ile track ya kwanza, mtu ambaye maybe uko unategemea kama anaweza kukusikiliza ngoma zako afa akasikiliza, na mtu mwingine akaja kwambia bwana fulani kasikiliza ngoma yako bwana, una habari hiyo? Alikuwa ni nani?
Cha kwanza nilivyoachia wimbo wangu wa Chuki, wengi sana waliusikiliza, ambao wapo kwenye industry na ambao wana majina. Mimi nilikuja kwa surprise. Nilivyotoa Naogopa, nikapiga simu, bwana King bwana amesikia kazi yako, amekusifia sana bwana. Kwambia ongeza juhudi King Kiba.
Okay.
Alikiba, yes. Nikaona kweli bwana kitu kumbe ninachofanya sio bure. Umeona, nikaendelea kuongeza juhudi, lakini mwisho wa siku pia nikaja kutoa call. Nikapokea simu nyingine, Big alikuwa anashuti na Kofi nadhani wimbo wao ule.
Okay.
Yes, yeah. Ndo call na mimi nilikuwa naitoa hapo. Tunapigiwa simu, mwanangu bwana Big ameelewa bwana mziki, anakuambia ongeza bwana juhudi. Nika kumbe kweli wakubwa anasikia vitu, kwa hiyo kikubwa ni kukaza. Kwanzia hapo niliona okay, basi natakiwa niongeze juhudi zaidi, kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Yes.
Ila hamna ambao ulishia kupiga naye story maybe kwa watu wake wa karibu,
Watu wa karibu like
kama watu wa karibu wa Diamond, watu wa karibu wa Alikiba ambao maybe wanakuwepo, kwa sababu unajua watu si wanakuwepo na zile ngoma favorite zao za wasanii wachanga. Ah, huyu angekuwa huyu maybe.
kwa upande wa Alikiba sijawahi kubahatika, lakini kwa Big huku Romy Jones ndo nilikuwa na chat naye, tukabadilishana contract. Yeah.
Kama tukakuona maybe kwenye performance za Wasafi kama zitakuja next month na next year.
Yeah, inshallah lolote linaweza likawa.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Ni message gani ambayo hupendi sana kuipokea kutoka kwa mtoto wa kike ambaye Aongelei mziki.
Unafanya nini?
Anakuuliza unafanya nini?
Unafanya nini au uko wapi? Yeah, yani ni vitu ambavyo mimi sipendi kuulizwa hivi. Yeah.
Unakuwa bored.
Sana yani sometimes naweza nikawa nipo kwenye movement zangu, mtu anakuja, soma message yangu. Naangalia uko wapi? Sasa ndo message ya kusoma. Unafanya nini? You know, ni vitu ambazo mimi sizimind.
Ni chakula gani ambacho kipikiwa maybe kwa mtu ambaye sio mpenzi wako, rafiki yako, afu kakualika kupikia chakula fu ukipendi, ni chakula gani hicho ambacho maybe hutothubutu kula lakini hutomwambia kama sijakipenda?
Ni bwana. Chakula nadhani hamna. Okay. Yeah. Kipo lakini nadhani hawezi kukipika kwa sababu pia anajua mimi ni Islamic.
Oh, yeah.
Nikikuta nyama
Ya wale wadu bwana.
ya wadudu wale, ehe, nadhani yeah, hawezi akapika kwa sababu anajua mimi Muslim, lakini ukitoa hicho vingine vyote fresh tu. Yeah.
Ni neno gani ambalo ukiambiwa na mtoto wa kike unaweza kukata simu na pia usimpigie tena na usitamani tena kuongea naye?
Unajikuta unaniweza sana. Unajikuta unaniweza sana.
Unaniweza sana, inakuwa ni kama unapigwa biti au ndo unaelekezwa.
Yeah, yani kwamba
Unatishiwa yani au
sio kutishiwa, ni kwamba we boya tu yani, we boya tu alafu kama vile unanidindishia. Ushaona kwamba kuna mtu ambaye anamweza yeye sasa, sio wewe.
okay.
Yes, kwa hiyo unaona mimi sikuwezi au sio? Fresh basi wewe jikataa.
Kwa ukishaambiwa hivyo mzee unaweza kacha kabisa.
Fresh yani wewe jua shughuli zako.
DM sasa hivi imeongezeka kupokea message za watoto wa kike.
Ya DM na followers pia wamepanda alhamdulillah. Yeah.
Kuna namna unavyojibu watoto wa kike wapi ambao maybe wafahamu lakini wako DM.
Ya DM za mashabiki always najibu vizuri, najibu sana tu, ya nadhani hakuna kipingamizi juu ya hilo, lakini kuna wale wengine waduanzi tu wale, so unaelewa? Yeah, mtu sijui nini bwana, da mimi nimekupenda, umenipendaje yani sasa? Wewe umeniona tu huko umenipenda, umenipenda vipi? Ushaona, yeah, we njoo kama shabiki tu support mziki, mziki uende kwa sababu wewe umenijua kupitia mziki, endelea kusupport mziki.
Unaamini kupendwa kwa mtoto wa kike? Yaani kikwambia nakupenda, wewe uamini hicho?
Always mtu anatamani yani. Unajua kitu cha kwanza lazima mtu jamani ningekuwa na huyu kaka huyu, ningekuwa na huyu dada, huyu dada ningempata huyu. Unakuwa unamtamani mtu lakini huwezi ukampenda yani. Ushaona, ukisha mtamani mtu inapotokea la kutokea mbeleni huko ndo love inaanza kuwepo. Yeah.
Yeah. Kumbe nakwaga hivyo, mimi nilikuwa sifahamu bana. Mimi nikajua labda watu wanapenda afu maisha inaendelea. Si ndio?
Wanaanza kutamaniana kwanza. Kwa hiyo mtu akikufesi bwana mimi nimekutamani. Huyu mtu yuko real yani. Yuko real yani, yuko kuliko nimekupenda jamani, nimetokea kukupenda. Miayusho.
Mimi na maswali mawili ya mwisho. La kwanza, kati ya collaboration ya Alikiba na Diamond, ipi ambayo itatangulia?
Nikifanya mimi. Nikifanya nao wakubwa. Itakayotangulia ni ile ambayo imeanza kufanyika. Yeah.
Mbona zimefanyika pamoja?
Hakiwezi kikatokea hicho kwamba umefanya hapo umeenda kwa Bigi tena umefanya. Uongo.
Na hawajui wenyewe.
Na uongo. Hauwezi ukafanya leo umemaliza kwa Bigi unaenda kwa King pia, ni uongo. Lazima umefanya leo, utachill kidogo, unalisikilizia dundo, unaangalia ukafanya idea gani, kwa sababu sio kila siku utaimbia mapenzi tu hivyo hivyo umeumizwa, unaangalia tena mada unaimbia mapenzi kwa njia gani. Ushaona, unaweza ukaimba mapenzi kuwashauri wapenda nao, unaweza ukaimbia mapenzi ukayasifia mapenzi, yani topic tofauti tofauti. Kwa hiyo kama huko umefanya dundo la mapenzi basi kwa King siwezi kufanya tena dundo la mapenzi. Tuna enjoy huko na King, tunaruka, ehe, umeona.
Naamsha.
Yeah, kwa hiyo lazima uangalie, upate gap hapo la kuangalia.
Ushakutanaga na shabiki wako akawa surprise sana na wewe?
Yeah, nishai kukutana naye tena, sio mwaka gani, hii nilivyorudi hivi yani tuseme nilivyoenda ilikuwa ni Tarime, Musoma.
Kama gani?
Ndugu yangu.
Nyamongo huko. Yeah. Unajua sisi tupo huku mjini, lakini tunavoenda kule kwa mashabiki zetu ndo tunapojua kwamba kazi zetu zimefika au hazijafika. Yes. Kwa hiyo mbona nilishuka Tarime pale, alitokea mwanadada mmoja hivi. Tulikuwa tumemaliza PA ile, nimeingia ndani kwenye gari tuondoke. Yule dada bwana sijui katokea wapi. Bwana jamani, platform. Kabidi bwana boss kubwa pale bwana simamisha bwana. Jamani naombeni tu picha, jamani naombeni tu picha. Akasema bwana kumbe kweli mziki watu wanaelewa. Yeah, ni serious. Yeah.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Nyongeza hivi tuna nafasi ya kutoa ngoma trending. Let's say mapiano.
Da, huwezi amini mimi nimeyafanya madude lakini
Nimepotezea tu.
nimeyaeka tu kwa yani. Sijajua ni kwa nini unajua mimi always napenda sana mziki mzuri. Napenda mziki ambao ukimsikilizisha yani hata mshua akiusikia hivi ana enjoy. Ehe, umeona? Nimefanya mapiano lakini naona kama vile bado yani kuna kitu changu kile ambacho nakihitaji mashabiki zangu watakikosa. Shona, yes. Na nadhani kuna sound nitawaletea very soon mashabiki zangu. Wataenjoy.
Mashabiki tutaenjoy very soon. Kuna sound ambayo platform anakuja nayo. By that time ni kwamba track ambayo tuna bang nayo
Ni Twafanana na One More Night. Yeah.
itafanana na One More Night, ndio track ambayo tuko nazo. Hivi tunafunga nazo mwaka huu tuna
Twafanana ni mwaka huu na One More Night ni mwaka huu, lakini One More Night imekuja kutoka video baada ya Twafanana. Kwa hiyo One More Night ilichelewa kidogo video, imekuja kutoka mwezi huu.
Kwa tunafunga nazo mwaka.
No. Lazima tufunge mwaka na hiyo saundi ya kipekee, saundi fulani hivi tulivu.
Hiyo mpya. Bwana, noma sana. Mimi ni Tanzania, of course naitwa Platform. Mimi nimeishi naye leo, stories zimekuwa nyingi sana. Kikubwa we enjoy na endelea kusubscribe channel yetu, of course Huru Online Media.